Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko salama?
Yeah.
Unaitwa nani?
Joyce. Yeah.
Unasoma kozi gani?
HR.
Mwaka ngapi?
Watatu.
Mkongwe kabisa.
Yeah.
Miaka 3 kwenye maisha yako ya chuoni so far kwa ujumla unaizungumziaje?
Tough. Yeah, it was very tough. Kwa sababu mimi, yeah, tough.
Ugumu kwa wapi? Masomo labda ama kitu gani?
Masomo, elimu, mitihani, company, hivo. Mji mgumu. Yeah.
Home ni wapi?
Mwanza. Yeah. Yeah.
Umesema masomo, walimu, company na mitihani. Hapo kwenye company kuna ugumu gani?
Hivo. Unakutana na marafiki leo, kesho mna. Hivo.
Kidogo utuelezee kidogo hapo kwenye company kwa sababu najua maybe kuna wanafunzi wengi pia kama wewe mabinti ambao wanapitia changamoto pia hizo wanapokuwa kwenye machuo. So wewe kama dada ambaye unakwenda kumaliza, umezungumzia company pia ni moja kati ya changamoto zako. Ndio utueleze labda katika engo gani na pengine umewezaje kuziepuka hizo challenge.
Changes za company ni nyingi. Ni wewe tu yani jinsi utakavyojiepusha na company, umaintain yani kuwa na company na kilichokuleta hivo. Yeah.
Katika hilo kipi kikubwa kilikuwa kinakusumbua sana? Yaani da sema hiki kwa miaka 3 kimenitesa sana kupitia marafiki labda au nini?
Hapana, sidhani kama kuna kitu kimenisumbua. Yeah.
Kwa asilimia kubwa ukifuatilia wanafunzi wa kike kwenye vyuo, watu wanatamba sana na nywele. Mtu kila wiki anabadilisha nywele, unaelewa eh? Wengine mavazi, wengine simu. Lakini wewe nywele umenyoa. Ni kwa sababu pengine unakwepa hiyo changamoto labda ya kuwa na nywele mpya kila siku kali, au unapenda hiyo style ya kuwa na nywele ndogo?
Mimi kwanza si influenced na mitindo ya nywele, trends ni. Lakini yani nina style zangu mwenyewe. Umeona? Kwa sababu nilikuwa nasuka nikanyoa. Kwa hiyo nilichoka tu kusuka nikaamua kunyoa basi.
Sio budget.
Hapana. Hapana, yeah.
Nilisahau kukuuliza jina. Unaitwa nani? Mbona nimesahau?
Joyce.
Joyce. Sijakuuliza jina.
Umeniuliza bana. Yeah.
Mimi sina nawaza vitu gani?
Yeah.
Joyce. Kwa hiyo trend hazikusumbui sana.
Hapana. Yeah.
Sawa. Kwenye miaka 3 najua chuoni pia kuna vitu vingi sana, na moja kati ya kitu ambacho kinasumbua pia wanafunzi masuala ya misosi, unaelewa eh? Chakula ni issue sana chuoni. Niambie wewe kidogo kwa upande wako, ratiba zako za kula zikoje, mabajeti nini, kwa siku nakula mara ngapi na vitu kama hivyo.
Mi nakula nikisikia njaa for real. Yeah, na budget yangu it depends na hela mfukoni kwangu. Yeah, kuna muda, kuna siku unakuwa na kibunda ni hivo. Sijui unaelewa. Lakini yani it depends na budget. Kuna siku umeamka na 5,000, kwa hiyo budget yako kwa siku inabidi ikae humo humo kwenye 5,000. Lakini kuna siku umeamka na laki, yani ni wewe tu.
Hebu niambie siku kibunda kikiwa kimejaa wewe unakula shilingi ngapi usiku?
Chana.
Maana najua vishajaga vibunda. Hapo kimejaa hapo. Joyce anakulaje?
Kawaida. Yeah, kawaida.
Ndio sasa ndio niambie hapo kimejaa 10,000, 20,000, 50.
Kwanza nikiwa na hela sisikii njaa. Njaa inakuja pale unapokuwa huna hela. Sijui unaelewa, lakini tu inabidi ukae mule mule kwenye 5,000 yako usivuke. In case kitakuamba. Sawa. Lakini nikiwa na hela sisikiagi njaa. Ila pale napoenda kula, yani nakula tu vizuri. Yeah.
Kwa mwezi ukijiangalia ni mara ngapi umekuwa unakula vizuri? Yaani ipi ni nyingi sana, kula vizuri na kula kwa kusuasua?
Sili kwa kusuasua, nakula kawaida. Yeah, lakini vizuri ni chache. Inaweza ikapita hata miezi miwili.
2,000,
Siku nakula 2000.
1,500,
Hebu niambie 2000 kwa siku nakulaje Joyce?
mihogo ya 500. Sawa, unavusha mchana, usiku unapika ugali na kipaja mtaani.
2000 kweli? Wewe mara ngapi ulikula 2000?
Hiyo ni kawaida yangu. Sikumbuki lakini. Ila ni kawaida.
Jana umekula shilingi ngapi?
Sijaipiga hesabu.
Ile jana haikuwa kinyonge sana.
Sijui. I mean, sikumbuki lakini
Leo ukitazama
nimekula mihogo ya 500 asubuhi.
asubuhi hiyo
Yeah, mpaka sasa hivi.
hujakula. Hausikii njaa?
Wala sisikii njaa.
Okay. Na usiku unakula, umepanga ule shilingi ngapi?
Sijapanga. Sijapanga.
Kwa hiyo unakula jero.
It depends kwa kweli. Hiyo inawezekana pia.
Jero kwa siku.
Yeah.
Nisha kujaribu nikashindwa hizo.
Inategemeana kama ya wakishua.
Sio kishua. Yaani unakuta labda yaani unakula jero ikifika saa 8 tumbo hili kama linachomwa chomwa visu.
Au kama una vidonda vya tumbo. Ushawahi kufunga.
Yeah, lakini nateseka sana.
Haya.
So hii nataka uniambie kwa mfano unapokula miogo asubuhi unakuwa unashiba kabisa, yani mchana unakuwa uko vizuri kabisa, usikii njaa, utamani labda watu wanavyokula hivyo chips yai labda nini, kwako wewe haikuumizi kichwa kabisa?
Hapana.
Okay.
Yeah.
Una bajeti nzuri sana.
Asante.
Yani kuweza kula jero kwa siku. Sio mchezo. Na kampani yako vipi, wao vipi wenzako? Maana najua kuna washikaji kuta labda wana hela nini.
Na si tunaenda tu chuo. Mi nakutana na marafiki zangu chuo. Kwa hiyo unakuta tumeingia darasani, tumetoka. Sorry. Kama tunaenda kula nini, ni kula tu na kurudi. Yani hivyo, yani sio kwamba eti unakula jelo kwa sababu una jelo, hapana. Yani ni hivyo tu, yani unajikuta umekula jelo hivyo, lakini sio kwamba hivyo yani.
Haijafika wakati ukaingia katika vishawishi labda baada ya kuona sina hela ya kula, hebu niingie vishawishi?
Hapana, hapana. Yeah. Tatizo sio hela, nikuweke wazi. Ingawa inaweza ikawa ni, lakini vishawishi na hela ni vitu viwili tofauti, I can say. Kwa upande wangu mimi. Umeona? Yeah, like, yeah.
Kwa sababu gani? Labda kwa sababu unakuta kuna wengine wanataka maisha labda ya kula vizuri sana, kuvaa vizuri, unaelewa eh? Simu kali, kupendeza. Sasa uwezo wake hana, inabidi aingie kwenye ushawishi. Una lipi la kuzungumza na mabinti wenzako ambao wapo katika huo mwelekeo?
Sijui nisemeje.
Zungumza nao kama dada, maana wewe mwaka wa tatu.
Sawa. Live your life. Ishi maisha yako. Hivyo.
Ndio nataka nipendeze, nataka nipendeze niwe kama Joyce.
Sasa mimi nimependeza nini?
Nasema mfano, labda nivae hereni nzuri.
Nimenyoa mbili. Umeona? Bracelet ya buku kwa lasi. Umeona? Yeah, yani live your life. Yeah.
Mambo siwe.
Yeah, lakini pia sali, tegemee Mungu. Hivyo. Yeah.
Ushauri mzuri kabisa.
Yeah. Sali. Yeah, ukisali inakuepusha na vishawishi.
Wanafunzi wengi wa vyuo wa kike wao simu zao ni iPhone to iPhone, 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 lakini Joyce hana iPhone. Hujataka kwenda na trendi ama ni vipi?
Deep down ninatamani kuwa na iPhone. Lakini sio kitu cha msingi sana. Umeona? Yeah, yani I live my life kama nilivyotoka kusema. Umeona? Sio kwamba sitamani, natamani, lakini kwa sasa hivi sina. Sasa nifanyeje? Ikifika muda wa kuwa nayo nitakuwa nayo. Yeah.
Kwa sasa watumia simu gani?
Infinix Hot 11. Hot.
Ina muda gani hiyo?
Hii alinipa babangu toka nimemaliza form 6 mpaka leo, yeah.
Wala mwenyewe huna shida na timu yako,
Sina shida kwa kweli, sina.
wala haikusumbui,
No, inakaa na chaji siku nzima. Hivo.
hata huoni aibu kuitwa mbele za watu.
No, just like
Hebu onyesha watu waione kwanza, tuone kweli Joyce hujali. Unajivunia. Inaitwaje hiyo Infinix?
unajua bana
Note Hot 11.
yeah.
Unajiamini kabisa.
Wewe usinizoom. Maana kwenye hivyo vipengele mnazumuga watu.
Anachukua simu.
Hapo sawa.
Mimi nimependa sana unavyojiamini.
Yeah.
Yaani unajiamini, unajikubali. Napenda sana watu wa namna hiyo.
Haya.
Nikuombee ubarikiwe sana na ufanikiwe kwenye kila ambacho unakifanya.
Amina.
Masomo mema.
Na yeye pia. Na.